Bismi Lahi Rahman Rahim.
Lahi Rahman Rahim. Ash Hadu an la ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ash Hadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Takbir.
Allahu Akbar.
Hayo umesema kwa Kiarabu, ushakuwa Muislamu. Lakini tuna Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Qala Allahu ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa kuja al-haq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuka. Sadaqallahu aliyu adhim. Watukufu wa Islam na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, karibuni tena katika ukumbi huu wetu, ukumbi ambao ni katika kikao cha wahubiri wa Tawhid Islamic Preachers. Ni ukumbi wa da'wa tunaposikiliza baadhi ya simulizi za walio jiunga na dini tukufu ya Uislamu na pia na wengine wanaotaka kujiunga na Uislamu. Hakika hii ni neema kubwa kabisa. Leo niko na wageni wangu wawili wataweza kujitambulisha. Nitaanza na mkono wangu wa kulia, maana kawaida sisi ama jambo lote jema linaanza kwa mkono wa kuume. Ndugu yangu, ningependa kufahamu kwa majina, kwa sasa unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dismas Ochieng.
Dismas Ochieng.
Yes.
Yaani wewe ni intie.
Antie.
Ijakanye Omera.
Ja Ugenya.
Ogenya. Kama ulivyomsikia umesema ati umeitwa,
Dismas Ochieng.
anaitwa Ochieng, Dismas Ochieng kutoka Ugenya kule, vya Ugenya unaziona zile mabasi ya yellow ile.
Chini kabisa.
Tangu kabla, yani yanakaa kama mabasi ya shule yanabeba huko, nadhani ni Siaya pande hizo pia.
Yeah.
Siaya.
Ni Siaya County. Nimeenda mpaka Siaya, nimeenda Bodo, nimefanya mahubiri huko Bodo, nimefanya Siaya tukiwa na rafiki yangu Said, tumetembea huko kote mpaka sio Port Victoria, tumeingia hii pande ingine ya Leba.
Asante.
Unaona Leba huko Leba kisiwani katikati kabisa.
Ndio.
Vita.
Bita ni kabla ya kuingia Leba, na pia Sido ni kabla ya kuingia Leba.
Eh. Eh.
Tumeenda mpaka Rusinga Island, pale kuna hata airstrip pale Rusinga.
Eh.
Hiyo yote tumefika, lakini sio kwa sababu ya biashara, tumeenda kutangaza neno la Mwenyezi Mungu. Hivi wewe kwanza ni Muislamu?
Sijawahi lakini nimekuwa nikitamani niingie.
Kwa hivyo wewe bado haujakuwa Muislamu, ila umetamani kuingia katika hii dini ya Uislamu.
Ndio.
Hivi kabla nirudi kwako, napenda tumfahamu mgeni wetu mwingine anajulikana kama nani?
Kwa majina naitwa Hali Onyango.
Ali Onyango.
Eh.
Kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Velvas Odero Onyango.
Oh, kwa hivyo wewe ulikuwa unaitwa Velvas, but sasa wewe ni Ali.
Yeah. Ali.
Mashallah, mashallah.
Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Ali, kwanza ulikuwa mshirika wa kanisa gani?
Nilikuwa musika SDA.
SDA. Dasha watu wanapungua huko kanisani. Angalia, angalia hizi klipu, unawe utuletee wale umepunguza. Huyu alikuwa SDA. Ulianza kanisa?
Nilianza kanisa, hiyo kanisa tulisaliwa nyumbani.
Naam.
Hiyo ndio kanisa ilikuwa ya nyumbani.
Ni kanisa ya nyumbani ya family.
Ni ya kanisa ya nyumbani ya family, hiyo ndio kanisa hata nilizaliwa hapo ndani.
Naam.
Lakini vile nilitamani kuungana na Waislamu, nikaamua hakuna mtu aliniambia ama wewe ungana na Waislamu, mimi roho yangu nilisema kuanzia leo ama kuanzia saa hii mimi nitakuwa Muislamu.
Naam. Naam. Naam, naam, naam. Hiyo kanisa ya nyumbani, haujanieleza nyumbani ni pande gani ndugu yangu?
Okay, nyumbani mimi kwetu ni Migori.
Miguu.
Migori.
Eh.
Migori, nimefika Migori pia.
Sasa county ni Migori lakini nyumbani naitwa Rongo.
Longo.
Longo tumefika.
Longo tumefika, kuna msikiti mmoja pale barabarani pale chini.
Pale chini chini. Yeah.
Pia tumefanya muhadhara katika maeneo hayo, dawa tumefanya Longo, tumefanya hapo mbele panaitwa nini ile town kabla ya iko katikati pale,
Longo
Awendo,
Awendo.
Awendo
Awendo,
Awendo
tumefanya.
Sony,
tulifanya muhadhara hapo barabarani.
Sorry nini Sonia Sugar
Sony, Sony Sugar.
Awendo hapo. So ndugu yangu, kwanza ulikuwa wa kanisa hiyo ya hapo Longo ya SDA. Kipi kilikufanya sana ukapenda kuwa Muislamu?
Kitu nilipenda kwa Islamu, niliona Waislamu wakikaa mahali ama vile nilikuwa na bado niko Mkristo, Waislamu ni wale watu wa kupendana kwanza.
Naam. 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 Kwa hivyo Uislamu, upendo kwanza ulikuvutia sana katika Uislamu, kwa sababu Uislamu ni mapenzi, yani ni tupendane, na ndivyo tumehimizwa katika Qur'ani.
Katika Uislamu.
kabisa.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba innal mu'minuna ikhwa, yani Waislamu wote ni madugu, hakuna tofauti, pengine Mjaluo, Mkamba, Mkisii, hiyo hakuna katika Uislamu. Allah anasema ndani ya Qur'ani kwamba enyi watu, hakika tumekuumbeni kutokana na yule mwanaume mmoja Adam na yule mwanamke mmoja Hawa, kisha tukawajalia kuwa makabila bali bali bali.
Adam
Makabila kuwa makabila sio ati kuna kabila bora. Allah anasema haya yote yamefanya litaarafu, ili tujuane tu. Kinyume na vile unasikiaga siku hizi, oh, yule ni Mjaluo, Wajaluo wanakuwaga wajiga, sijui yule ni Mkikuyu, sijui Wakikuyu wanakaaga vipi. Huo sio Uislamu.
Uislamu ni
Uislamu unatuunganisha, unatufanya sote kitu kimoja.
kuunganisha watu pamoja.
Hakuna cha Mkikuyu wala Mjaluo wala Mkamba. Allah anasema inna akramahu indallahi atkakum, yule mbora wenyu aliye bora kwenyu nyinyi nyote ni yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, na anayemcha Mungu anayemjua zaidi ni nani?
atqakum
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu. So hakuna kabila bora wala mtu bora. Aliye bora ni yule mwenye kumcha Mungu, na mchaji Mungu anajulikana na nani? Na Mwenyezi Mungu. So rafiki yangu, kwanza umesema moja lililokufanya upende Uislamu ni mapenzi ya Waislamu, vile walivyo na upendo. Hivi ulisilimu mwaka gani?
2019.
2019, juzi tu.
Mwaka jana, mwisho mwisho mwaka jana.
Mwezi wa tatu hapo. Si ndio Kaminda? Kwa mwezi wa tatu hivi.
Mwezi wa Agosti.
Ilikuwa
August mwezi wa 8,
Mwezi wa Agosti.
mwezi wa 8 huko.
Nakumbuka vizuri. Si nikupeleka
Alisilimishwa na ex-pastor Isa Kamida.
mwezi wa 8.
Hapana, juu nini Ramadhan ilipata nimesilimu Kaminda.
Naam. Basi amesilimu kabla, ni
Ya hiyo
Mwaka jana.
mwezi wa 4.
mwaka jana.
Mwezi wa Ramadhani ya mwaka jana ilikuwa mwezi gani Sheikh?
Sio mwezi wa 4, mwezi wa tatu nakumbuka mzuri.
Ni sawa, amesema vizuri kabisa.
Mwezi wa tatu.
Ilikuwa ni mwezi wa 5 Ramadhani ya mwaka wa jana.
Basi mwezi wa 4.
So wakati huo ndio ulisilimu.
mwezi wa 4.
Hivi uliposilimu ulifunga Ramadhani
Nilifunga yote.
Tulifunga
yote?
Yote.
yote.
Takbiri.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Yaani umesilimu mwezi wa Ramadhani na ukaanza kufunga.
Na akafunga. Na akafunga.
Nilifunga yote.
Allahu Akbar. Hiyo ndio neema ya Uislamu.
Tulifunga naye.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema utawaona walio maadui zaidi. Hiyo ni Qur'ani Suratul Maida aya ya 82. Utaona walio maadui zaidi kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Na wale wamshirikina
Lakini utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Hii ni Wakristo
Kwa nini? Kwa sababu wao Wakristo wakijua haki huwa hawana kiburi, hawajivuni, na wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu na zikawagutukia kwamba ni ukweli, utaona nini macho yao yakitoka machozi kwa haki walioitambua. Ndio unaona kwamba ulipoingia katika Uislamu haukuwa na matatizo ya kufunga, uliingia na ukaanza saumu moja kwa moja.
wakinyenyekea.
Kinyume na ndugu zetu wengine Waislamu, unakuta mtu amezaliwa Muislamu, amelelewa Muislamu, lakini ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani unamkuta kwamba anaondoka masaa yengine anakwenda anajificha hotelini, anakula madasisirwa. Sasa madasisirwa itakusaidia na nini ndugu yangu? Anakula madasi mbili zaidi na supu,
na sasa hiyo amejificha.
amejificha, alafu anatoka amejipaguza paguza mdomo, anachomoka. Funga hatufungi kwa sababu ati kwa sababu ya Yusuf Ama kwa sababu ya Saidi ama sababu ya fulani. Kufunga tunafunga kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Huenda ukala ukajipaguza paguza, mimi sitakuhukumu. Hakuna mtu anaweza kukuuliza. Mungu ndiye anakuona
Vile umeenda.
vile umeenda chochoroni. Ndio nakuta kwamba saumu Mungu anasema ni yangu. Saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa.
Ni yangu
Mungu anasema hii funga ni yake. Na hiyo hajaweka malipo popote. Hajasema ukifunga utapata thawabu 100 ama utapata thawabu 1000. Mungu anasema hiyo ni secret yake. Ndio nakuta katika mwezi huu wa Ramadhani, Ramadhani imegawanyika mafungu matatu.
matatu.
Fungu la kwanza ndio hili ambalo tunaenda kumalizia. Wallahi, kama alivyosema Allah, ayyama maadudat, ni masiku machache sana.
Ni masiku machache sana, na ni kweli ni machache kabisa.
Angalia kumi la mwisho twalikamilisha.
Kumi la kwanza
Tuko katika kukamilisha kumi la kwanza ambalo ni kumi la kuepushwa, la kusamehewa madhambi. Hii kumi tulikuwa tunafunga sasa hivi, ambayo tumefunga mpaka sasa. Wakati huu tukiwa tumefunga, tunaepushwa, tunasamehewa madhambi yetu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza sana kusoma ile dua, Allahumma innaka afu tuhibul afwa fa'fu anna ya karim, kwa sababu hii ni dua ambayo Mtume alikuwa akidhihirisha sana kuleta dua ya aina hii.
wakati.
Ni tuko katika mwezi wa maghfira, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuhurumie na atughufirie madhambi yetu katika mwezi huu, kwa sababu hata haya matatizo tuko nayo ya corona imeingia kwa sababu wanadamu tumepita mipaka.
Amin, amin, amin.
Kule Italy wanaume walikuwa wanaoana na wanaume, kulikuwa paka na siku ya sherehe ya wanaume na wanaume. Kabla ya corona ilikuwa wanawake wanakusanyika pamoja, tena kiwanjani wanabusiana. Hii yote ni madhambi yamejaa katika dunia. Ndio Mungu akaleta adhabu nyingi na analeta maradhi ya kila aina kwa sababu ya madhambi. Hivi rafiki yangu, uliposilimu kuna changamoto gani ulipata? Maana naona pia tayari wewe kwanza ni mtu umebaleka, ni mtu mzima. Hivi familia walisema aje?
Niliposilimu nikaambia wazazi, walikuwa na furaha sana.
Naam. Naam.
Father alisema
Naam.
kutafuta Mwenyezi Mungu si ati mara uende kanisa ya Kristo, mara uende wapi.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu ako kila mahali. Kwa hivyo mayo mahali sasa huko, hapo ndio Mwenyezi Mungu ako.
Naam. Kwa hivyo familia yako, wazazi wako walikuunga mkono na wakafurahia sana kuwa kwako Muislamu, kwa sababu walijua kijana wao ameshika njia ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Uko na family mzuri kabisa, na wao bado hawajakuwa Waislamu.
Wajakuwa, lakini kuna ndugu yangu mwingine anatamani kuwa Muislamu sana.
Naam. Ako pande gani?
Yeye ako nyumbani.
Ako huko Migori.
Sahii ako.
Insha Allah mkaribishe kabisa, mwambie akaribie katika Uislamu. Uislamu ni dini ya haki na ni dini ya amani. Ndugu yangu, niambia unaitwa Ochieng.
Chieng.
Ochieng. Ochieng, umesema wewe sio Muislamu
Mimi sio Muislamu, lakini natamani.
lakini unatamani. Nini kimekupendeza sana katika Uislamu mpaka ukataka kuja kuingia katika hii dini?
Labda nijieleze kidogo.
Naam.
Nikiwa katika shule ya upili, nilisomea pande ya Kisii.
Naam. Kisii. Naam.
Lakini kwa shule tulikuwa na Waislamu wanafunzi.
Naam.
Sasa kitu kilinivutia kwanza nikiwa shule, walikuwa wanapendana, then they have the heart of sharing.
Naam. Naam.
Whatever they have they share and there is love.
True.
Sasa nilitamani lakini nilimaliza bila kuingia. Tena nikakuja kufika Migori, nilifanya last year December.
Allah. Naam. Naam.
Boss wangu alikuwa Muislamu, alikuwa anaitwa Ahmed.
Naam. Naam.
Na nilimpenda sana.
Naam.
Alikuwa ananifunza funza kiasi nishikilie kidogo kidogo, lakini kwa changamoto niliyokuwa nayo, ikabidi sasa nikatoka Kisii, nikakuja kujitafutia huku Nairobi.
Naam. Naam. Nairobi. Naam.
Tuliachana, lakini nilikuwa natamani hadi nilimwambia nataka kujoin.
Naam. Kwa hivyo Uislamu wewe umeupenda kwa tabia za Waislamu ambazo ni za upendo,
Ndio,
Ukarimu.
ukarimu Waislamu.
ndio,
Hizi ndizo sifa tunafaa kuwa nazo, sifa za waumini, upendo, ukarimu. Tuhurumiane ndugu zangu Waislamu, hususan sio Ramadhani peke yake,
Hata Ramadhani ikiisha kwa kila wakati
kila miezi, yani kila mwaka, yani siku zote tuishi kwa huruma. Unaona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake alifundisha kuhusiana na haki za jirani.
kabisa
Anasema jirani wapewe haki. Unaona? Alafu alipoulizwa jirani ni kina nani, alipokuja akaulizwa kuhusiana na jirani, akaulizwa jirani ni kina nani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyesha mkono wake wa kuume nyumba 40, kushoto nyumba 40. Yani jirani yako ni nyumba 40. Kama hapa sina maana hii area yote watu wote ni majirani, na haufaliwi alale jirani njaa, hajakula chakula na wewe unapata chakula, utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
kabisa.
Kwa hivyo mimi naungana na wewe na nakubaliana na wewe kabisa, Uislamu ni ukarimu na inafaa tuige hiyo njia. Hata wewe ukiingia katika Uislamu uige hiyo njia. So leo uko tayari kabisa kuwa Muislamu.
niko tayari na nimetamani sana.
Allahu Akbar. Takbir!
Allahu akbar,
Inua kidole kimoja namna hii, sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Bismi Lahi Lahmal Lahim Ash Hadu An La Ilaha Illa Allah wa Ash Hadu Ana Muhammad Rasulu Lahi.
Takbir.
Allahu akbar,
Hayo umesema kwa Kiarabu, ushakuwa Muislamu. Lakini tunarudia kwa Kiswahili kwa sababu ya wafuatilizaji wanaotufuatilia kwa mtandao ambao sio Waislamu, pia waone kuwa Muislamu mtu anakuwa vipi. Maana kule kwetu, mimi nimetoka Central, kule kuna vitisho, watu utisho, ukitaka kuwa Muislamu, unaona Waislamu wanakuwa na kaalama keusi hapa, inachukulia nazi, anagongwa pap, ikipasuka unakuwa Muislamu, kama itapasuka unakuwa wewe si Muislamu. Kuna mtu atakuwa Muislamu kweli?
Haiwezekani.
Ukipiga hesabu nazi inapitia kwa kichwa chako, hauwezi kuwa Muislamu. Hizi ni katika kashifa na nini na porojo zinazotolewa na wasiokuwa Waislamu.
Na wasiokuwa Waislamu.
Wengine wanasema ukitaka kuwa Muislamu unatolewa suruali, unapigwa na mayai yaliyooza huko nyuma. Ukishapigwa hiyo hiyo ndio inaitwa kusilimishwa. Ati mtu ahoragwo na matumbi mathayo.
Madhayo.
Wanasema hivyo kule kwetu Central, lakini Uislamu ni rahisi kama ulivyosema. Tunarudia kwa Kiswahili, sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Takbir.
Allahu akbar,
Kwa hayo maneno machache umekuwa Muislamu. Sasa kuna majina ya Kiislamu. Kuna majina kama Hussein, Hassan, Ali, Ibrahimu, Muhammad, Ahmad, Zakaria, Isa, Abdurrahman, Abdul Wahab. Hivi ungependa jina gani?
Amen.
Ahmed. Takbir.
Allahu akbar,
Ahmad ni jina bado la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sawa sawa na jina Muhammad, ila iwe Ahmad ama Ahmed yote ni same, ama iwe Muhammad. Kwa hivyo wewe umechagua Ahmed. Ahmed Ni jina tukufu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyowaambia wafuatiliaji na wale wanafuatilia mitandao mbalimbali na wanaofuatilia dawa mbalimbali, wengi wanaoingia katika dini wanachagua jina la mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu huyu mtume Allah aliahidi kumtukuza katika dunia, aliahidi kumpatia iza, utukufu na ushindi.
Kabisa. Na ushindi
Ndio Allah anasema huwaladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinul haq liyudhhirahu ala dini kulihi walau karihal, hata wachukie washirikina.
wa dini mushrikun.
Na katika Suratul Tauba walau karihal kafirun, hata washukie makafiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini yake atazidi kupewa ushindi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio unakuta sasa hivi the most growing religion in the world is Islam.
Uislamu kweli kabisa.
Na kuna haki katika Uislamu. Hebu angalia rafiki yangu ambayo umesilimu na ndugu yangu, saa hii si rafiki, ni ndugu. Angalia sasa hivi tuko na maradhi haya yako ya corona.
Ya corona.
Eh? Wale wachungaji huponya, wanatibu viwete, wanatembea, vipofu wanaona, eh? Wanaofanya miujiza wako wapi?
Hawako.
Saa hii wako wapi wanaofanya?
Wapigane na corona.
Kuna mchungaji anaongea?
Hapana.
Wote wako quarantine. Kila mmoja amejificha, anaogopa yeye mwenyewe kupata corona akufe. Na wengine unasikiaga paka anachukua simu anasema hello, is this heaven? Yaani anapiga simu mbinguni. Subhanallah.
Na wengine wanafufua.
Eh? Wengine kina Lukaku wanafufua,
Eh, wako wapi?
anafufua baadhi ya waliokufa. Wako wapi watu wanakufa na corona? Saa hii corona imemaliza zaidi ya 100,000 ulimwenguni.
Kina Awor.
Eh? Kina Awol yule wa kule kwenyu kule.
Awor,
Eh? Wako wapi kina Awol ambao wanasema wanafufua? Nakumbuka ilikuwa ni 2018 ama 2016?
2016 yule
16.
16 alisemekana amefufua
akifufua nyanya.
Kisumu.
Kisumu, amefufua ajuza nyanya wa miaka 100 wakati ule Biwott amekufa.
Nyanya mzee.
Walikuwa wakipita, Jehova wetu amefufua, amefufua. Wako wapi hawa?
The mightiest prophet.
Mightiest prophet, na watu wanakufa na corona.
Corona.
Hiyo yote inakuonesha kwamba kule katika Ukristo kuna ukora mwingi. Tena leo angalia sasa hivi Yesu ashuke kutoka mbinguni, ataenda kanisa gani? Kuna Lejo, kuna Katholokia, kuna ADC, Anglican, CPK, SDA.
SDA
Yesu ataenda gani? Unaona inachanganya. So utakuta kwamba katika Ukristo hakuna haki yoyote. Haki ni kufuata Uislamu, na karibu sana katika Uislamu. Na mimi kwanza nawakaribisha, nipe kanzu namba 58 hawa. Hawa ni 58. Naomba nipate kanzu hizo namba 58.
56.
Ustadh Hamis, naomba namba 58.
Sijui kama imebakia, hebu angalia.
Hii ni 58. 56 ni dogo. 56 ni dogo. Karibu sana, hii ni zawadi ya kanzu.
Sijui kama iko 58.
Hii ni kanzu mpya kabisa, haijavaliwa na mtu yoyote. Imetoka, ni zawadi kutoka kwa ndugu yangu ama ndugu yetu kutoka Oman, ambaye alihurumia wanaoingia katika dini, akasema na wapate kanzu nzuri.
Alafu uzuri wake si ati alitoa wakati wa corona, alitoa kabla ya corona.
Ametoa kabla.
Hata tulikuwa tujui mambo ya corona yanakuja.
Naam.
Alitoa sadaka mzuri sana, na ni katika Uislamu unaambiwa utoe kitu kile ambacho unapenda na kiko sawa.
Na ndio nasema Saidi, unapenda.
Hiyo ndio sadaka nzuri,
Naam. Hautafikia wema mpaka mtoe kile ambacho unapenda.
kile ambacho unapenda. Unajua wengine,
Sio naam.
Sheikh Yusuf, kuna watu mtu akisikia mtu amesilimu, unauliza nani atatoa kanzu Sheikh, wanainua mikono juu.
Naam. Aha.
Kanzu zinaletwa Sheikh wangu mwenyewe, unaona haya kupatia mtu akusilimu,
Kanzu yenyewe inatoka kwa ulimi wa
imechapa kweli. Lakini mashallah, ndugu yetu Mwenyezi Mungu amlipe fi dunia wal akhira, ametoa sadaka nzuri.
Amin. Amin. Amin.
Allah tu ndiye atakayemlipa inshallah.
Alafu Ustadh Said, tungekuwa na njaa, hii kanzu moja hapa Kenya unaweza hata uza shilingi 5,000.
Naam. Niliona 5,000, 5,000, 7,000.
Hii si kanzu ya shilingi 2, sio kanzu ya shilingi 2,000.
Hata hakuna kwenye market sasa hivi.
Hizi kanzu zinauzwa Oman. Moja ikiwa bei ya chini kabisa inakuwa 3,500.
Bei yake ya kawaida ni shilingi 7,000. So hizi nigeuza niko na box mzima. Shekhe, ningekuwa na laki kadhaa.
Wallahi.
So kama ni jaa ningekuwa nishauza hizi. Sisi hatuna jaa yoyote.
Alafu Sheikh Yusuf, kwa ajili ya Allah, kuna pia watu hawa wengine wana dhana mbaya sana.
Tunafanya kwa ajili ya Allah. Naam. Naam.
Wallahi Waislamu tujiepushe na dhana.
Naam.
Dhana pia ni katika madhambi makubwa sana.
Naam.
Nadhani katika hali hii ya dawa vile tunafanya fanya kuhusiana na watu wa kusilimu, nadhani wewe mwenyewe uliona kuna baadhi ya Waislamu walianza kuingia shaka, wengine hawaamini, unaona vitu kama hizo.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo Waislamu, kitu cha muhimu tujiepushe na dhana.
Naam. Naam.
Aya nzima imeshuka katika Qur'an, Mwenyezi Mungu amezuia kabisa dhana, ni katika madhambi makubwa.
Inasema dhana ni dhambi. Naam.
Naam, Sheikh Yusuf.
So sijui umependa kala gani kwanza wewe umeingia leo?
Na yata.
Haya sawa.
Hii wengi wanapenda
Utapima tuone vile kama inakutosha pia. Utapima tuone kama haikutoshi tuangalie.
Huyu ni
kala umependa hiyo.
Nimependa hii kama.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Unajipima tu kwanza, unaangalia kama inakutosha inshallah.
Na upime tu uangalie kama vaa tu hata ukiwa na t-shirt juu ni kupima na kujua.
Hivyo hivyo hata na Sheikh Waalaikum salam. Naona Sheikh Hussein ameingia pia.
Karibu karibu karibu.
Hussein, njoo usalimie watu kidogo pale.
Bora tu keep distance pia.
Distance, waweza kaa tu hapa nyuma.
Na ni vizuri pia katika kipindi kama hiki mnajihimiza mambo ya barakoa, muhimu sana.
Na maski muhimu sana.
Hali sio hali, ila tunaomba Mungu itaisha tu, iko njia ya kuondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mashallah, iko sawa kabisa.
huyo ako sawa.
Hata hii iko sawa. Unajua kuna size yenu.
Mashallah, size kabisa.
Takbir.
Allahu Akbar.
Hebu piga hiyo picha moja mimi nikiwa na hawa ndugu zangu ambao wameingia katika Uislamu. Naam, naam, naam. Tukaeni kwanza. Kwa hivyo ndugu yangu, sasa ushakuwa Muislamu. Na muhimu hapa kidogo kuna ustadhi na pia ex-pastor Isa atakuongoza kwa kile ambacho anajua namna ya kutawadha, namna ya kusali. Kuna pia Hussein hapa mtaelekezwa namna ya kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu, maana ibada ya Mungu ni muhimu zaidi. So Hussein, najua hizo hekima mnajua namna ya kuwaelekeza, sio unawapeleka bio.
Hizo dhahabu nayo upate.
Unajua wengine mtu anasilimu, unasikia anaulizwa, we umeosha matako kwanza, etaosha. Sisi tumepitia vingi.
Kweli kabisa Ustadh Yusuf, nakumbuka.
Ustaz Saidi, mtu anatoa mtu wa kusilimu bio aende bafu na maji baridi, Sheikh.
Kwanza nakumbuka ilikuwa mwezi wa 7 Sheikh, ile baridi ya kumwagika. Mpaka jamaa alitoroka.
Utakuta mtu ametoroka, anashindwa kwani Uislamu vipi? Uislamu huyu amesilimu, huyu ni mtoto mdogo saa hii kielimu. Kiislamu yeye roho yake saa hii hana dhambi yoyote, ni tofauti na mimi na wewe. Ni mdogo anataka kuelekezwa polepole, sio namwambia enda ukaoshe huko. Sasa hii kitu Uislamu naenda polepole. Kwanza baada ya Uislamu ni usafi, Alislam nadhifu.
Nadhifu.
Yani kwa Uislamu ni usafi.
Atanadhafu.
Kwa hivyo tunakuwa ni wenye kujisafisha. That is Islam. Na ndio unakuta hata corona ilipokuja sisi hatukuwa na matatizo na usafi, kwa sababu sisi Waislamu tumeambiwa tukae katika hygiene mzuri. Tunatawadha mara 5, tunaoga, ni kuoga kwanza ni suna, Tuna sio mikono tu, tunajioshaga kila mahala sisi.
Kweli kabisa.
Hatuoshi mikono peke yake kwa sababu Uislamu ni mpana, unaona. Bora tu usafi, unaona. Ukiwa katika hali ya usafi basi si utaepukana hata na corona ukiwa msafi. So Uislamu ni usafi, na pia ufanye bidii. We umependa Uislamu, we mtu ambaye amependa hanaga shida kufuata. Unajua kuvua nguo ni kuoga, na Uislamu ni dini jepesi. Sio kama Ukristo mchana mzima mama wako barabarani, Israel ose dojo, Israel ose dojo, dala dala wa dala Yesu dala wa haleluya. Hizo zimepitwa na wakati. Uislamu unaenda dakika 5, dakika 10, Allahu Akbar, unamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii ndiyo ibada ya kipekee ambayo Mwenyezi Mungu anaikubali. So karibuni sana katika Uislamu.
Hivi katika kuna changamoto yoyote mnapata katika Uislamu hivi sasa? Hususan ndugu yangu, kuna changamoto ambayo uko nayo katika dini kwa sasa katika mwezi huu wa Ramadhani?
Sahi
Naam.
kuhusu
Changamoto yoyote ambayo ni yako mwenyewe.
Uzito wa maisha.
kwa maisha yangu sahi, sahi kuna manini kuhusu sahi hakuna kazi, kunini kwa nyumba inakuwa ngumu huko, kupata chakula inakuwa ngumu, kupata na kulipa nyumba tena inakuwa ngumu sana.
Naam. Naam. Futari. Na nauliza hivi, umeoa?
Nimeoa, niko na mke,
Uko na mke? Au na watoto uko nao?
mtoto niko tu na mmoja.
Mtoto mmempa jina ya Kiislamu?
Huyo see nitarudisha wewe nyuma kidogo.
Naam.
Huyo mwanamke
Naam.
sikumuoa kitambo, nimemuoa juzi vile tulizaa naye mtoto, lakini namnini pole pole
Naam. Naam. Unamuelekeza.
yeye aingie dini.
Maana umeingia juzi juzi tu.
Mara nimeingia juzi juzi.
Naam.
Sasa see aliniambia
Naam. So umeingia dini ukiwa naye. Umeingia dini kabla ya kumuoa.
kama sijamuoa.
Okay.
See akaniambia huyu see wa hapa usimnini haraka, mweleze tu pole pole ataingia.
Hii naam. Naam. Tumuelekeze. Pia tunaomba hata kama ni kesho ama nini tupatane na yeye, tumpatie dawa, huenda akasilimu, mfugiwe nikaha. Hiyo ndio jambo la muhimu insha Allah. Hiyo ni mitihani na ni sio jambo ati nzito, ni jambo ambalo linatokea wanaosilimu, maana bado hii imani bado haijaingia na bado ujuzi.
Imani haijaingia. Na saa zingine unakuta mtu wa kusilimu ameachwa, mtu ameachiliwa, So hakuna mtu anamuongoza.
Amesilimu lakini hakupata mtu anamfuatilia. Naam.
So unakuta yeye ni Muislamu lakini anajua Uislamu wake ni msikitini, akitoka msikitini nyumbani.
Naam.
So hata ikifika ni wa kuoa, yeye hajali, atachukua, atapiki yoyote tu, atapata mwelekeo.
Naam. Hata hajapata mwelekeo. So kina Hussein ambao mliingia dini kitambo na mkawa kidogo mmesoma soma, ni vizuri pia kuwa mnaelekeza hawa ndugu zetu, na nyinyi mnafahamu zaidi.
Usiwaachilie.
So kile ambacho unajua ni sadakatul jaria ukimfundisha ndugu yetu, ukimfundisha huyu pia ni sadakatul jaria. Kile ikiwa utamfundisha hata alifu hiyo siku yoyote ile, akisali akisoma Qur'ani, hata kama ni Fatiha ulimfundisha, hiyo ni thawabu yako, anapata thawabu yake na wewe unapata yako kwa kumfundisha.
Unapata yako bila kupunguziwa.
So hii ni changamoto kubwa, tufanye bidii wapate elimu insha Allah. So ndugu yangu, karibu katika Uislamu, tumeingia mwezi wa Ramadhani, sijui kama utawezana. Najua siku hizi nilisikia avocado utawezana. Nilisikia watoto wakisema sijui avocado na lockdown utawezana, sijui ndio nitawezana, sijui utawezana na hii saumu.
Nitawezana nayo.
Insha Allah, Mungu akujalie, akuongoze, maana yeye ndiye mwenye uwezo.
Mungu akuwezeshe inshallah.
Tunakuombea kwa Mungu akuongoze uanze kufunga kesho insha Allah. Na insha Allah Waislamu bado tunahitaji iftari kwa ndugu zetu ambao wanasilimu. Kama ndugu yangu hapa ni mfanyakazi hapa
Go down.
go down hapa garage, na kazi imekuwa ni shida, mara kupata mara kukosa.
Garage.
So insha Allah tunahitaji bado chakula. Sisi, mimi niliomba nipate gunia karibu 10 za mchele, nipate unga nini, unga ya ugali nini zile badal 10 na ya chapati badal 10 na tupate na mafuta.
10. Bundle 10.
Lakini kufikia sasa mimi nimepata badal mbili, badal mbili ya ugali, badal mbili ya nini
Chapati.
ya chapati, na nikapata nini mchele gunia 2.
Mchele
So Waislamu bado tuko mbali na mafuta, nikapata nini kilo lita 20.
na mafuta pia.
So Waislamu bado tunahitaji gunia 8 za mchele, tunahitaji hiyo unga, kwa sababu wallahi hawa tusipowahurumia sijui nani atawahurumia, ili wapate kupata ile budget ndani ya nyumba yake. Akifunga mwezi wa Ramadhani anajua kidogo bibi ako na ugali atampikia pale nyumbani. Kwa hivyo Waislamu tujitolelee, na insha Allah mimi nikipata zikinifikia mtaona kesho ama ile siku nitapata nitazileta Na kuzifikisha kwa wahusika, maana ndiyo kazi yetu, shughuli yetu ni dawa. Kwa hivyo kufikia hapo, wa afwa minkum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allahu ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhi arsala rasulahu bil huda wa dinul haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Sadaqallahu aliyu adhim. Ndugu zangu watazamaji, wafuatiliaji wa ukumbi huu wa vijana wa Tawhid Islamic Preachers, tukiwa katika kikao chetu, kikao cha 8 cha simulizi za baadhi ya walioingia katika dini na sababu zao kuingia katika dini na changamoto zao walizopata kabla na baada ya kuingia katika dini hii tukufu ya Kiislamu. Leo tuko na ndugu yetu ambaye ni mgeni wetu, atajitambulisha kwanza. Kabla ya kuwa Muislamu alikuwa anaitwa nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Yusuf Mungai. Kabla ya kusilimu nilikuwa naitwa Kelvin Mungai. Kelvin Mungai.
Kelvin Mungai.
Kelvin Mungai.
Kwa hivyo majina mmeyasikia kabisa. Sasa hivi anaitwa Yusuf, ni somo yangu, na amesema kabla ya kusilimu alikuwa anaitwa Kelvin.
Yusuf Mungai. Kelvin.
Kelvin, kwanza kabla ya kusilimu ulikuwa unashiriki kanisa yoyote ama ulikuwa ni kijana wa mtaa tu?
Nilikuwa nashiriki kanisa, nilikuwa naenda Catholic. Ndio kanisa nilikuwa nashiriki, Catholic Church.
Ulikuwa unaenda Catholic Church ya upande gani?
Huko Huruma.
Ulikuwa Huruma,
Huko Huruma, huko St. Martins.
St.
Inajiita St.
Martins.
Martins, yeah.
Hivi ulishiriki kanisa kwa muda gani hivi mpaka ulipofika miaka ngapi?
Katika kuzaliwa kwangu, hata kusomea primary, secondary mpaka penye nilifikia, nimesomea katika shule ya Kikatolic.
Naam. Naam.
Kusimamiwa wahifadhi wote walikuwa ni wa Catholic.
Naam.
Ya hadi mpaka penye nilikuja nikajua. Venye nilikuja nikaacha masomo sasa hapo.
So wafadhili wako walikuwa Wakatoliki?
Mpaka hapo sasa. Wafadhili wangu walikuwa ni Wakatoliki.
Wakatoliki.
Yeah.
Na kipi kilikufanya pengine ukabadilisha nia na pengine ukaamua kuwa Muislamu?
Kwa ajili yangu kuwa Muislamu ni kuangalia tofauti ya Uislamu na Ukristo.
Naam. Naam.
Na si kuangalia hivyo, ile ni kupata walimu wakifundisha katika streets, wakihubiri Uislamu.
Naam. Naam. So mihadhara ile.
Sasa mihadhara ile mihadhara sasa. Sasa ukiwa mtu mwerevu unasimama unataka kujua venye Muislamu anaongea kuhusu nini, kwa sababu ni kitu si ya kawaida Muislamu kupata Muislamu akiongea katika streets.
Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima utakujua anaongea kuhusu nini.
Naam. Naam.
Sasa hapo ndio nilianza kufuatilia hizo mihadhara, walikuja kwa street, na nikipata muhadhara kwa street nasimama, nasikiza, naandika.
Naam. Naam.
Nasimama, nasikiza, naandika.
Naam.
Alafu jioni sasa naenda kuangalia tofauti ile venye kulinganisha vile walikuwa wanasomesha.
Unaenda kulinganisha. Naam.
Sasa hapo ndio nikakuja nikaanza kuona Uislamu ndio dini ya haki.
Naam. Sasa nauliza, hivi uliweza kusilimu mwaka gani?
Kusilimu kwangu nilisilimu 2007.
2007. So uko na miaka kadhaa toka usilimu.
2007 mpaka miaka 10 kitu miaka 13 hadi sasa hivi.
Mashaallah.
Yeah.
Aha. Kwa hivyo uko na miaka 10 hivi. Hiyo miaka yako 10 ulisilimu tu ukaitwa Yusuf ama kidogo umejifunza funza Uislamu? Unajua kuna wengine anasilimu tu lakini akifika kwa sala ni Allahu Akbar, akiingia kwa rukuu anaanza hata ukimuuliza anasema nini hajui kile anasema. Uliweza kufuatilia elimu?
Mwenye alinisilimisha aliweza kunishikilia mkono.
Naam. Naam.
Nilisilimishwa na mwalimu aitwa Suleiman Kagiri wakiwa na Jafar Mwangi.
Naam. Naam.
Kwa bahati nzuri walinishika mkono, wakanifundisha fundisha, wakanifundisha dini, wakanifundisha nikienda madrasa kidogo pale Kayaba
Naam. Naam.
hadi nikajua kusoma Kiarabu kidogo.
Mashaallah.
Yeah,
Kwa hivyo sasa hivi unajisomea hata Qurani?
hata sasa hivi najisomea Qur'an tu vizuri.
Naam.
Yeah, najisomea.
Hivi umefanikiwa kuwa na bibi na watoto ama bado wewe kijana tu?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah niko na bibi na niko na watoto watatu.
Naam. Naam, mashaallah.
Nashukuru mke wangu ni Muislamu, pia ni wa kusilimu.
Naam. Naam.
Ya, nikuja nikamlingania pale tukiwa na Na kazini yangu Hamisi, unamjua Hamisi?
Naam. Naam, naam, naam.
Tukiwa na Hamisi kwa sababu katika familia yetu tuko watu wawili tu sisi Waislamu.
Sasa wewe na Hamisi.
Mimi na Hamisi.
Hamisi ambaye anatajwa si mwingine ila ni yule ambaye anakuwa nyuma ya kamera.
Hamisi ni
Huyo ndiye Hamisi ambaye ndi family ya Yusuf.
Hamisi
Wao ndio wamefanikiwa wawili peke yao katika familia mzima kuwa Waislamu. Na hii ndio neema kubwa sana. Yaani Allah katika familia mzima amechagua hawa vijana wawili. Wallahi hii ni neema. Wacha wewe unalingia Uislamu kwa sababu babu yako ni Muislamu, babu yake babu yako ni Muislamu, wewe hautaki kusikia, uambiwi kitu. Wewe ndio Muislamu kubwa. Mtu akikwambia sali unasema umesali miaka mingi. Angalia Allah kwa mapenzi yake, kwa sababu Allah anasema anapompenda mja humfungulia kifua chake Uislamu. Na ndugu yangu, ole wako kama Allah hajapendelea uwe Muislamu. Utaona taabu kuufuata Uislamu kana kwamba unapanda biguni pasipokuwa na mabawa ama pasipokuwa na hewa. Hiyo ni Qur'ani sura ya 6 aya nambari 125, Suratul An-Namli. So An-Nam sio Namli, An-Nam. So ukiona watu wanaingia katika dini, wanachaguliwa katika family moja, wanatoka watu wawili. Kuna family zingine unakuta mtu mmoja tu ndiye ameingia katika dini. Wallahi ndugu zangu Waislamu, hii ni neema kubwa ambayo sisi wa kuingia katika Uislamu, sisi tunadhamini Uislamu na tunashukuru na tunatamani heri tungelijua huo Uislamu kabla. Je, wewe Muislamu ambaye umezaliwa Muislamu, umelelewa Muislamu, kila familia yako, watu wote tukiangalia kizazi karne na karne ni Waislamu, wewe una juhudi gani katika Uislamu? Una bidii gani katika dini ya Uislamu? Una mapenzi gani katika Uislamu? Ama ni ile kufunga kama ni saumu kama hii ya Ramadhani, wengine ndugu zetu wanafunga kihomu. Mtu anafunga akitoka ile kihomu ni ile akitoka nyumbani kidogo, shwap, anajiingiza kwa hoteli.
anajiingiza kwa hoteli anajificha
Anakula mandazi silwa, anakula maharagwe, alafu baadaye ndio anaweza kujitokeza, amepaguza paguza mdomo, anakaa na vijana amefunga. Ndugu zangu Waislamu, wallahi tudhaminini Uislamu. Tueleweni kwamba Uislamu ni dini ya haki. Hizi dalili na kwa kila wakati sisi vijana wa Tauhid tunapowaletea simulizi kama hizi ni kutaka Waislamu tuwe na ibra na tujue kwamba tusiponusuru dini ya Allah kama alivyoahidi, Allah atazidi kuleta viumbe wengine.
mpate ibra
Ukisoma Suratul Maida aya ya 54, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kama hamtanusuru dini ya Allah, Allah ataleta watu wengine. Wewe kataa na riziki yako. Vijana wanakosa futari, wewe unafuturu uko na kwako kwa futari ya jioni, uko na kuku, uko na bata, uko na nini na nani anaitwa nani huyu?
mbuzi.
Buzi, nyama ya buzi iko, sabusa za maharagwe, sijui sabusa za nini, zote zimewekelewa juu ya meza, hali ya kuwa watu hawana cha kufuturu. Ndugu zangu Waislamu, kama sisi hatutanusuru dini ya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataleta watu wengine. Wewe utabaki tu wewe Muislamu, mimi Asmani. Ukitembea katika dunia, katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, unajiona wewe ndio mwenyewe, lakini siku ya Kiyama wallahi tutaenda kuulizwa, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Kama umepewa neema, tumia neema, hadithia neema zako za Uislamu. Kuna wahitaji wengi wanaohitaji hizi neema. Ndugu zangu Waislamu, tusichezee hii dini. Huu ndio wasia wangu katika Uislamu. Hebu niambie ndugu yangu, ulipooa mke wako alikuwa ashasilimu ama alikuwa bado?
Kabla hajasilimu, hakuwa amesilimu, yeye bado alikuwa ni Mkristo.
Naam. Naam.
Sasa tukamlingania mimi na Hamisi polepole tu hivyo hadi akakubali kusilimu.
Naam. Naam.
Tukafuata sheria, tukaoana na sasa tukafunga nikaha.
Mlifunga nikaha. Naam.
Sasa hivi tuko na watoto watatu.
Watoto watatu.
Nashukuru.
Vijana wawili
Vijana wawili, msichana ni mmoja.
na msichana ni mmoja, mashaallah.
Yeah.
Hivi kuna changamoto iliyokupata baada ya kuingia katika Uislamu, pengine kwa family, pengine mama, pengine baba kama yupo, ama madugu? Ulipoingia katika Uislamu ulipata changamoto yoyote pengine?
Wakasema imekuwa vipi, imekuwa vile, imekuwa hivi, ama wewe Yusuf, sasa wewe sisi hatukutaki tena. Ulipata changamoto yoyote?
Changamoto katika familia lazima, kwa sababu wanaona wewe umetoka kwa ile kitu umelelewa kwayo, umebadilika.
Naam. Naam. Naam.
Sasa katika familia unapata kuna watu wanakutenga.
Naam.
Sasa inabidi katika familia wanakutenga yani pale hivyo katika familia.
Naam.
Lazima pakuwe kuna zile challenge zilikuwa na zilikuwa tena mingi tena kali sana.
Naam.
Kwa sababu unapata unatengwa na familia kwa sababu ya kuwa Muislamu.
Naam. Naam.
Kwa sababu katika Ukristo wanaamini Uislamu ni dini ya mashetani, mambo mingi mbaya mbaya pale hivyo.
Naam. Naam. Hizi za mashetani kwanza zimekuwa ni kashfa nyingi sana.
Hizo za mashetani, hizo za mashetani hizo.
Wanatumia mamultadina. Kama umekuwa ukifuatilia program zetu za nyuma tukijadili na kujibu baadhi ya mamultadina kina Hussein Mubarak, mamultadina wa korofi sana, wanasigizia dini ya Uislamu kuwa ni dini ya uchawi, dini ya mashetani. Yaani ukiwa Muislamu pale unapewa jini wako. Kuna yule alikuwa na jini ya safari, mmemuona huko katika video zilizopita, hakuna haja tuwawekee katika hizi video. Anatembea na jini anaitwa Al-Safari. Sisi wenyewe Waislamu hatujawahi ona jini wenyewe. Niko Uislamu saa hii kutoka nisilimu sasa hivi niko takriban miaka 20, lakini mimi sijawahi ona, yani zaidi ya miaka 20 sijawahi kumuona huyu jini anaitwa Al-Safari, wala sijawahi kuona jini. Sasa mimi nashangaa hawa wanasemaga tena, wengine wanasema walikuwa wanauza majini kina Murtada Adam Haji. Unashindwa sasa majini haya wanauza kwanza, wanayashika vipi, wanayaweka wapi? Na hiyo yote ni kusigizia Uislamu, ili watu waogope Uislamu na watu waone kwamba ukiwa Muislamu ni kama umekuwa somehow devil worshipper. But Uislamu ni dini ya Allah, dini ya haki na dini ya kweli. Hivi kuna kitu naweza jivunia katika Uislamu?
Katika Uislamu naweza jivunia kwa sababu hakuna dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa Uislamu.
Naam. Naam.
Waislamu ni watu wanaopendana, Waislamu ni mandugu, na Uislamu ndio yani ile njia iliyonyooka itakayoingiza watu katika janna ya Mwenyezi Mungu.
Naam. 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 Naam, naam.
Kwa hivyo najivunia kuwa Muislamu, mke wangu kuwa Muislamu,
Alhamdulillah. Naam.
na pia watoto wangu.
Wote Waislamu.
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie wote wafuate dini ya Kiislamu venye inavyostahili
Amina,
Amina, amina, amina.
inshallah.
amina, amina inshallah.
Sasa ningependa kujua kuna changamoto yoyote pengine inapatikaniwa pengine katika nyakati kama hizi za Ramadhani na nyakati za corona? Maana sio Ramadhani tu, maana changamoto, kuna baadhi ya changamoto zilianza tu ilipoingia huu ugonjwa wa corona. Hivi kuna changamoto yoyote ambayo imekupata ama kuna jambo ungependa kutueleza limekupata hiki kipindi?
Changamoto zipo na changamoto hata kabla zilikama hata kabla ya corona.
Naam. Naam.
Kama kwa sasa hivi sina kazi na familia niko nayo hapa, nyumba ni ya kulipa.
Naam. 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 Naam.
Sasa unakuja unapata ile kazi niko nafanya ni kazi ya kubambanya bambanya tu pale hapa pale hapa kule hivyo hivyo, kazi kazi kidogo kidogo,
Naam.
Vibarua yani
vibarua vibarua. Na vile corona ikuja ikaingia, sika kuwa hakuna kazi kabisa, kazi imekatika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hata ile kupata riziki ni ile kubahatisha tu, maisha ya kubahatisha, ile hand to mouth, ile kubahatisha tu, unapata unakosa, unapata unakosa, huwezi jilipia, huwezi, kwa sababu ile hand to mouth, kumaanisha hand to mouth inakuja kwa mkono ikienda kwa mdomo, hand to mouth.
Naam. Ni maisha ya kubahatisha. Mara hadi tumauzi hata huwezi kujilipia hata kinyumba. Kwanza naam. Naam.
Kwa hivyo unapata hata nyumba huwezi jilipia, hauna lolote lile, hauna chochote kile, kwa sababu kama sasa mimi kwa nyumba yangu nadaiwa miezi 3, sasa tushaingia mwezi wa 4.
Naam. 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 Ambayo ni shilingi kama elfu ngapi, kumi na ngapi?
Nyumba yangu nalipa 4,000. Kwa hivyo ikiwa miezi 4 hizo ni 16,000 hizo.
Naam.
Hiyo ni deni ya mtu hiyo.
16,000.
Na pia nataka alipwe.
Ndani ya. Naam.
Yeye hapana tambua kama kuna corona ama hakuna.
Naam.
Kwa sababu lazima pesa zake alipwe sasa. Challenge ziko.
Hizi ni katika changamoto ambazo zinapata ndugu zetu, na ndio tumeamua sisi kuwatembelea na kuangalia hali yao, kwa sababu ni ndugu zetu wameingia katika dini, japo kuwa wengine walisilimu kwa muda, lakini hizi changamoto lazima Waislamu tuzijue. Mwenye kustiri ndugu yake Muislamu ni Muislamu, na kama ni haki, kulu haki wala ukana mulan, tusemeni ukweli japokuwa hata kama itakuwa inauma, wengine pengine wanaweza kuangalia wakazungumza.
walau kana muna japokuwa
Wanadamu wapo wenye kuzungumza, wenye kuongea mambo mengine.
wapo, lazima wazungumze, lazima wazungumze.
Ndugu zangu Waislamu, wewe kama unataka kusaidia heli, usizungumze.
Kama utaki pia usizungumze, nyamaza, fanya heli zako, kwa sababu ndugu zangu Waislamu, haiwezekani kwamba tunawaangalia tunawafuata hawa ndugu zetu wote ndio tufaidike sisi. Wanafaidika kila kukicha, wengine tuna ile shida yao inapungua, japo kuwa haishi kabisa. Maana hii ni dunia, lazima pia misukosuko, sio lazima pengine kama mtu ako na matatizo likatatuliwa yote. Ndugu zangu Waislamu, hata huyu ametaja miezi 4, ikipatikana hata 2 ama 3, shekhe, itakuwa kidogo amesaidika.
Afadhali amesaidia.
Sio kwamba tunapomuleta mbele ya kamera hivi ama tumepanga pamoja, hapana. Ndugu zangu Waislamu, tunafanya kwa ajili ya Allah na tunafanya tukitafuta ridhaa ya Allah. Sisi tumefunga saum, ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunajua kwamba saum haipelekani na uongo. Katika vitu zenye kuvuja saum ni ile kusema uongo.
Uongo
Unajua watu wamechukulia uongo ni kitu ya kawaida. So Waislamu tunachuga samu zetu. Aliyoko hapa hatukumuuliza matatizo yake kabla, hata sikumwambia atasema nini. Yeye mwenyewe ndiye ana katika mahojiano anasema ukweli wake. Ni katika mwezi wa Ramadhani, tusiwe na dhana. Dhana hakika ni dhambi.
kubwa tena
Waislamu tunaambiwa tusichunguzane, wala tajasasus, pia tusichunguzane. Kwanza kuchunguza Muislamu ile haifai, ila fasiki anafaa kuchunguzwa, lakini Muislamu haifai kumchunguza.
kuchungulia fasik peke yake,
Na Muislamu akiwaletea matatizo yake, nyinyi Waislamu maadamu Allah amewapa uwezo, mnafaa kutatua. Hiyo ndiyo haki ya Muislamu kwa Muislamu, sio kwamba unabaki kuleta hadithi jo hadithi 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 ile ambayo umejaliwa. Unaweza pengine mwezi moja, mwezi mwingine aweze mwingine, mwingine aweze mwingine. Insha Allah, kwa uwezo wa Allah, tunaomba Waislamu tujitolelee, tusichoke. Ushatoa pengine, toa tena. Kuna ndugu Yusuf at least anasema anapata ile riski ya hand to mouth, hiyo at least anaweza ile ya tumbo anaweza kung'ang'ana, lakini anaishi nyumba za watu. Hapo ndipo mtihani ulipo. Waislamu tumfanyie sahali ndugu yetu, naye Allah subhanahu wa ta'ala atatufanyia sahali siku ya kiyama insha Allah. Tumlipie madeni katika haki ya Uislamu, katika
ndio ako na haki, ako na haki.
sadaka haki 9, yani haki za wenye kupewa sadaka katika sura ya 9, Suratul Tauba aya ya 60, mojawapo ni kulipia Muislamu deni.
Mwenye kuharibikiwa na safari, mwenye deni na kumzawadi, anaingia katika Uislamu.
Naam. Naam. Naam.
Kuna zawadi ambayo hupewa.
Naam. Naam.
Vitu kama hizi Sheikh Yusuf, wallahi hakuna katika Uislamu.
Naam.
Na inasikitika, yani inasikitisha sana, jambo la kuhuzunisha.
Naam.
Leo Waislamu tumekuwa ni watu wenye kutupana.
Naam.
Shekhe hapa nikidhani wallahi ni mtu wa kuingia katika dini na amezungukwa na Waislamu wengi sana.
Naam. Naam.
Ni kweli Shekhe, kweli kabisa. Lakini leo hata ukimuuliza Sheikh Yusuf, kuna Muislamu kutembelea angalau kidogo na unga ama sukari, wallahi utakuta ni jambo la ni ngumu, hakuna. Ni mwezi wa Ramadhani, hakuna hata haki ya majirani.
Hata haki za ujirani hakuna.
Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, zile sadaka zilikuwa zikitoka, wallahi hauwezi pata kama sasa.
Naam. Naam.
Misikiti imefungwa tayari, wallahi ni mtihani sana.
Naam. Naam.
Kuna jambo ambalo nimeligusa sana kwa shekhe, anasema riziki yake anaipata ni ya hand to mouth.
Naam. Naam. Naam.
Wallahi ni jambo la kusikitisha sana. Ina maana hakuna kitu kingine anaweza fanya.
Naam.
Ile mbio yake yote anapata ni riziki kidogo pengine, na saa ingine hapatikani. Kuna mambo ya watoto wallahi, mtoto ako na watoto watatu, mwingine ni mdogo, ugonjwa saa zingine uingia, si ni watu tuko na familia.
Ako na watoto watatu.
Mtu kama huyu wallahi amewachwa na mujtama. Mtu ameingia katika Uislamu, ametoka katika dini potovu, amepata nuru, lakini leo tumekuwa ni watu wenye kuacha watu kama hawa.
Wallahi tungejaliwa, tungekuwa tuko nayo, tungewapatia sisi.
Tungejaliwa wallahi tungewapa sisi, hata wacha kuwapatia Sheikh.
Naam.
Kuna mtu saa hii shekhe anadaiwa nyumba.
Naam.
Kuna mtu wallahi anakaa katika nyumba, ako na nyumba karibu 10 na zingine hata hatumii, ako na watoto wawili shekhe, ama mtoto mmoja, Muislamu mwenzake analia na nyumba.
Na ako na watoto wawili ama mtoto mmoja na nyumba ni ya rumu 10.
Na si huyu peke yake, wako wengi.
Naam.
Hata shekhe ilikuwa shida kama hiyo yake ilitatuliwa, na wengine pia, hata bado kuna wengine.
Na bado kuna matatizo mengine mbele.
Kile ambacho tawaambia Waislamu, wallahi hili jambo hatulifanyi kwa kutunufaisha sisi.
Naam.
Wallahi inatusikitisha, sisi ndio watu ambao tunawapelekea wasiokuwa Waislamu dini.
Naam.
Usiku na mchana tunakimbia, so letu ni kufikisha ma alaina ila albalaghul mubin.
Ila albalaghul mubin.
Juu yetu ni kufikisha ujumbe kwao.
Aiwa.
Naam.
Na nyinyi Waislamu, jukumu lenyu nyinyi Waislamu ni kuangalia watu kama hawa.
Naam.
Hakuna watu wanawaangalia. Tukishasilimisha mara mingi, Sheikh Yusuf, wengi tumewasilimisha.
Naam.
Hata ukimpeleka msikitini, shekhe anaona unapoteza wakati wake. Wengi wallahi ni wachache sana wanapokea watu wa kusilimu.
Naam. Naam.
Unakuta mtu wa kusilimu hana mtu wa kumwelekeza katika dini, mtu wa kusilimu hana wa kumlilia.
Naam. Naam.
Leo inakuwa ni mtihani kama huu ambao tunapata, na hali ya kuwa Bwana Mtume, wakati wa Mtume
Naam. Naam.
Sallallahu alaihi.
sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na Baitul Mal.
Naam.
Aiwa.
Baitul Mal, mtu kama huyu akisilimu na anaulizwa, shekhe, uko na kazi gani?
Naam.
Niko na kazi fulani. Kama ni biashara yake inainuliwa juu, unaona, inainuliwa juu na kina
Naam.
Kama alikuwa hajaoa.
Abubakar. Kama alikuwa jaoa anafanywa bidii anaoa, ama kama alikuwa anaoa mke wake sio Muislam, inafanywa juhudi za kila aina.
Naam.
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 Lakini leo wallahi katika Uislamu mimi naweza sema waziwazi, kwanza viongozi hatuna, Sheikh Yusuf.
Naam. Naam.
Naam, naam.
Wallahi kusema ukweli, viongozi hatuna.
Naam.
Lau kama tungelikuwa na viongozi, hatungekuwa tunakimbia huku na huku kujaribu kuwatatulia wenzetu, mandugu zetu shida ambazo wako nazo.
Naam.
Leo tungekuwa tunashika simu shekhe, Baitul Mal zingekuwa zimejaa,
Tungekuwa na mabaitul mal.
Aiwa.
lakini leo wallahi hakuna Baitul Mal. Leo hakuna fikra.
Hakuna fikra ya Uislamu, imekuwa Waislamu.
Leo inakuwa Muislamu ni mimi, yaani wewe ni Muislamu basi ni mimi tu, mimi na Uislamu wangu, wewe shauri yako na Uislamu wako.
Naam. Naam. Naam.
Imefika kama zama za Mayahudi, Sheikh wangu.
Naam.
Leo mtu ukishakuwa Muislamu basi wewe na swala yako, wewe una swali shauri yako, utaki kujua mwenzako.
Unajipanga.
Na huu ni mtihani na ni msiba mkubwa kabisa kwa viongozi wa Kiislamu. Pengine mimi ningependa kuambia ama kutoa rai yangu, hawa watu wa kusilimu, nyinyi viongozi, maimamu.
Naam. Naam.
Unajua imam ni kiongozi, wewe umepewa cheo cha uimamu.
Naam.
Kuna makadhi na makadhi. Mimi kwanza shekhe kadhi namuonaga ama chief kadhi namuonaga wakati wa kutangaza mwezi peke yake.
Wakati wa kutangaza mwezi peke yake anapotea,
Ndio tunajua kuna kadhi.
Ndio tunajua kuna kadhi, shekhe wangu.
yani aiwa, aiwa.
Leo mtu kama huyu wa kusilimu, wewe ni kadhi, unafaa uchukue majukumu kama haya.
Naam.
Wengine wamefikisha juzi, Sheikh Yusuf, nikimalizia, nasikia kwa TV kuna shekhe, sitamtaja jina wala stesheni sitaitaja, anakanyanga kabisa, anapinga kabisa, anasema shekhe, anazungumziaga tabia za vijana, anasema hii tabia kabisa anatukanyanga sisi wahadhiri ama watu wa kutangaza dini.
Naam. Naam.
Anasema ya kwamba sisi tunaharibu dawa yetu kwa sababu ya kuitisha nini?
Michango.
Mchango.
Michango.
Aiwa.
Hebu imagine wewe, sijui mara mingi sana mimi sijui ushehe, yani simkanyange, yeye ni alim kuniliko mimi.
Na si Mtume aliitisha mara ngapi? Aliitisha kwa ajili ya Uislamu. Eh? Unashindwa wanasoma wapi? Naam.
Unaona, ni alim kuniliko mimi, ni ulamaa mkubwa, lakini sijui elimu zao wanaficha kwa mfuko ama sijui ziko wapi, kwa sababu ukiangalia historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Naam.
Sallallahu alaihi.
Naam.
leo akitaja Abubakar,
Naam.
Tunasema radhiallahu anhu.
akitajwa Umar, akitajwa kina Uthman na kina Ali, tunasema radhi za Mwenyezi Mungu ziwafanye nini?
Naam. Ziwe juu yao
Ziwaendee. Kwa nini? Kwa sababu walifanya juhudi kubwa kabisa.
kwa ajili ya dini.
Kuna kisa ulitoa Sheikh Yusuf, kisa cha Abubakar na Umar, walikuwa wakishindana Sheikh, huyu anatoa hii mali ilikuwa inaenda wapi katika
Naam, katika mambo ya khairat.
Ndio
khairat, hii
Naam.
wacha hivyo.
mali ilikuwa inaenda wapi?
Huyo shekhe ustadhi ambaye anasema kwamba haifai kufanya michango, eh?
Kabisa.
Yeye mwenyewe yualipwa, yuko msikitini yuaswalisha, yualipwa.
Yualipo hawezi swalisha, hawezi swalisha kama hakuna mshahara.
Sisi hatutaki mshahara wao, lakini kama wahadhiri wangekuwa na mishahara hawangeona wakiitisha michango.
Wallahi hatutaki mshahara. Alafu shekhe, mimi nashangaa na viongozi wetu leo.
Naam. Naam.
Ukiona kijana kwa jumba, kijana wako ako na shida fulani, pengine ashakuwa amebaleghe.
Naam. Naam.
Wewe kama mzazi ukikaa hivi unaangalia kijana wangu amebaleghe, tayari naona ameshaanza tabia kutafuta tafuta wasichana.
Naam.
Una uwezo, sio shekhe? Unakaa unasema wewe kijana wangu sasa sitaki mambo ya zina, unamtafutia njia, unaona, unamuozesha
Na kuozesha.
Kumwozesha.
tayari.
Naam.
Naam.
Yaani wewe ni kiongozi unatafuta njia ya kuangalia mtoto wako kama ameharibika. Wao ni viongozi wetu,
Ndio.
Kulukum ra'in.
ndio mashehe wetu. Sawa, tuweza sema basi twakosea hili jambo la kuchangisha.
Naam. Naam.
Wewe kama kiongozi ambaye unapinga jambo kama hili,
Naam.
Tuletee rai.
hebu tuletee rai yako, tutafutie njia nyingine.
Tufanyeje?
Naam, tuache hili jambo.
Unaona? Hili jambo ili tuache, tutafutie njia nyingine.
Naam.
Sema mashehe hawa bwana wanafanya kazi nzuri, wanafanya dawa, lazima wasaidiwe. Maana shekhe, hiyo si ati ni tafadhali,
Hiyo
Naam.
hiyo ni lazima.
lazima.
Dai mtu wa kusilimu lazima wasaidiwe. Nikimalizia na aya, ndio Sheikh Yusuf.
Unajua kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba kikao ambacho hakina kuamrishana sadaka hakina faida.
Naam. Aiwa. Hakina faida kabisa.
Hakina faida wallahi, hakuna faida kabisa.
Hakuna kikao kinachokamilika vizuri ni kikao Kinachokamilishwa kwa sadaka.
Kwa sadaka.
Naam. Hata maiti anapokufa
Sheikh Yusuf,
Naam.
anatamani mambo mawili, kwamba arudi afanye nini?
mambo mawili, arudi afanye sadaka, afanye wema, atoe
Faakum minasalihin, alafu kisha awe katika watu wema.
Naam.
watu wema.
Kwa hivyo mtu anatamani kutoa sadaka kwanza, kwa sababu hapa duniani ile kitu ambacho utakitanguliza wallahi hakipotei. Kwa wasikilizaji wote wanaotusikiliza au wanaotuangalia, hii ni changamoto kubwa kwao. Kwa sababu gani? Wewe unapozuia sadaka yako, ndio maana sisi tunatoka nje kukukumbusha wewe kwamba wewe umejisahaulisha kwamba unatakiwa kufanya infaq, unatakiwa kutoa, wakati wewe mwenyewe unajua kwamba chochote ambacho unatoa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuahidia kwamba atakulipa.
Very good, kukumbusha. Anakulipa, atakulipa.
Naam.
Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
Dharratin khairan yara man ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
Tena wanaijua tena hadithi vizuri kwamba man satara muslima satarahu Allahu.
Sallallahu yaumul qiyama,
Yani imagine, yani wewe ukimstiri Muislamu ambaye ni ndugu yako hapa duniani, Mwenyezi Mungu kwanza atakustiri hapa duniani na kesho akhera.
Naam.
Yani labda ukuwe na shaka na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ukimstiri Muislamu pesa yako inapotea, au ukitoa katika infaq pesa yako umeiweka katika hasara. Wewe utakuwa na shaka na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye ndio ashakuahidi, man satara muslima satarahu Allahu fi
Kweli.
yaumul qiyama.
dunya wal akhirah inshallah. Kwa hivyo hii ni majukumu yetu na tunatakiwa kuiangalia zaidi na tunatakiwa kuitilia mkazo sana inshallah. Naam.
Namalizia na aya ya Mwenyezi Mungu nikirudisha kwa amiru wangu.
Aiwa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 61, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wenye sifa ya imani, hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billah wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum.
Naam. Min adhabin alim bi amwalikum wa anfusikum in kuntum ta'lamun.
Unaona
Dhunubakum.
Dhunubakum.
Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza wazi katika Qur'an.
Allahu akbar.
Anauliza swali ambayo mimi na wewe tunafaa leo tujibu.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza, je, niwajulishe biashara itakaookoa mwana moto wa Jahannam? Biashara rahisi, sio kuuza viazi, sio kuuza nguo wala kuuza nini.
Aiwa, aiwa, aiwa. Naam.
Kwanza anasema tuuminuna billah, kwanza ni kumwamini Allah.
Nyama. Allah subhanahu wa ta'ala.
Huyu shekhe yuko katika hiyo biashara tayari ashamwamini nani?
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtume wake tayari amemwamini, yuko
Allah. Aiwa.
Anaamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ndani yake, sawa.
Naam.
Kisha Mwenyezi Mungu anasema watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun.
Bi amwalikum wa anfusikum lakum in kuntum ta'lamun.
Na kupigania katika njia ya Allah, katika dini ya Allah.
Naam.
Ukisikia
Naam.
Juhudi zote.
juhudi, yani ufanya jitihada.
Jitihada.
Si tunafanya jitihada ya kuwafikishia wewe, na wewe fanya jitihada uwezo wako kushikilia watu kama hawa.
Naam. Kiasi chetu, uwezo wako. Naam.
Mwenyezi Mungu ameweka ahadi ya kwamba ukifanya hizi vitu, tuminuna billah wa rasulihi watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum, kwa nafsi zenyu na mali zenyu na kila kitu, Mwenyezi Mungu anasema atawasameheeni madhambi
Aiwa. Anfusikum. Naam.
Yaghfir lakum
yenu.
Yenu.
dhunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min
Angalia, na atawaingiza
Allahu akbar.
tahtiha al-anhar.
Allahu akbar.
atawaingiza katika janna na atawaepusha katika na moto wa jahannam.
Wa jahannam.
Hii shekhe ni ofa ambayo hauwezi ipata katika Ukristo, ni ofa huwezi ipata katika Uyahudi, ni hauwezi ipata pale pengine ila kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani katika dini ya Uislamu.
Naam. Popote pengine. Allahu akbar. Sallallahu alayhi wasallam. Aiwa.
Waislamu mnangoja nini?
Naam.
Waislamu mnasubiri nani?
Naam.
Waislamu mnasubiri wakati gani?
Nunueni pepo.
Huu ndio wakati wa kununua pepo.
Naam.
Imagine saa hii hakuna kazi, hawafanyi kazi, kuna corona, lockdown ndio pengine hata pengine hatujui Kenya vile nazidi kutangazwa, huenda ukasikia tumepewa lockdown.
Naam. Naam. Iftar. Naam.
Watu kama hawa watakimbilia nani?
Wa hand to mouth, atakula nini?
Watakula nini?
Hand to mouth ni kushika kwa mkono na
Ikija
Kia ndani.
unaweka kwa mdomo, hakuna kitu kingine.
mdomo, atakula nini?
Unaona shekhu wangu, hawana cha akiba ama nini.
Hawana cha akiba. Allahu akbar.
Kwa hivyo wallahi sote tunafanya kwa ajili ya Allah, na wewe pia fanya kwa ajili ya Allah, bas fi sabilillah, hiyo inatosha.
Naam. Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Naam.
Kwako Sheikh Yusuf.
Mimi ninalosema ni kwamba ya Rabbi, shuhudia kwamba tumefikisha
Naam.
Kabisa.
ujumbe, umekufikia. Kama wewe umefikiwa na huu ujumbe, uko na uwezo, Allah subhanahu wa ta'ala anaona, yeye ndiye shahidi.
Naam.
Sisi tumefikisha. Wewe kama uko na uwezo wowote, ni juu yako kusaidia wanaoingia katika dini. Mimi sina mengi, ila na kuombea ndugu yangu subira, na pia na sisi tukuwe na subira, kwa sababu Hakuna kitu chochote kinapata. Stainu bi sabili wa salata inalaha maswabilin.
Salati inna Allaha inna Allaha ma'a sabirin,
Yenyi mlioamini, jisaidieni mambo yenyu kwa subira na sala,
wa kusubiri
Naswala.
hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye subira.
yupo na wenye kusubiri
So ndugu yangu Yusuf, pia naomba ustahamili hivyo tu, ukuwe na subira, na inshallah kwa uwezo wa Allah chochote kitakachopatikaniwa. Namba ya simu ndio hiyo ya Amili Yusuf. Tuko kama tulivyotoka pia kule Ruben, tumesema pia kuna hao waliosilimu bado fungu lao halijapatikaniwa vizuri, hawajapata angalau ile tunaweza sema alhamdulillah kidogo tunaweza kuachilia. Bado wako katika mikono yetu na Yusuf yuko katika mikono yetu. Insha Allah tunatarajia Waislamu ansalallah tupate hii nusra, angalau waweze kufaidika, angalau tumuone Yusuf kesho ama kesho kutwa akiwa katika tabasam. Hilo ndilo tunaomba. Akifurahi naye Allah amefurahi, na Allah akifurahi na sisi tumefaulu fi dunia wal akhirah.
wala
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, huo ndio wasia wangu na ndio wasia wa mashehe wetu. Mmemuona Hussein pia yuko anawahimiza, anasisitiza. Ndio ile wewe utakapofaulu basi na wewe fanya bidii mwingine wako afaulu.
mwenzako afaulu.
Hiyo ndio taratibu tunayofuata sisi kama madai wa Tawhid Islamic Preachers. Tunawaeleza hata Yusuf, wewe ukifaulu pia uhakikishe na wewe umefanya bidii na mwenzako pia afaulu. Hiyo pattern iendelee, na insha Allah Allah atakuwa radhi nasi. Hatuna lingine ila tunaomba radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo machache tunawaombea ndugu zetu. Kwanza tunamusalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin ya Rabb. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufulie madhambi zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Amin ya Rabbal alamin. Amin. Amin ya Rabb.
Awaondolee Waislamu wote wenye mashida, awaondolee shida zao, kila mwenye matatizo ya riziki Allah Subhanahu wa Ta'ala amruzuku riziki ambazo ni za halali.
Amin. Allahumma amin. Amin. Amin ya Rabbal alamin.
Tunamuomba Allah kwa utukufu wake aondoe hili janga ambalo liko duniani, janga la corona.
Amin.
Kuna ndugu zetu kila kona ya dunia ambao wako willingly wanataka kusaidia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wape hidaya waweze kutoa kwa ajili yako, wape hidaya wasije wakaingiwa na ibilisi, watoe kwa ajili yako, wasaidie kwa ajili yako.
Allahumma amin. Amin. Amin.
Watu walioko katika nchi ya Oman, wako katika Southern Sudan, Marekani huko, Germany, Uingereza, wote tunarudi kwenyu, tunawaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala awafungulie milango ya riziki, awafutie madhambi zenu, awatakabalie saumu zenu.
Inshallah. Amin ya Rabbal alamin.
Wagonjwa mlio nao huko mahospitalini, Mwenyezi Mungu awaponye. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasalam.
Amin.
Tupatane katika sehemu nyingine inshallah. Hiyo itakuwa moja.